Mchambuzi Edo Kumwembe ameonekana kupinga kuitwa Messi kwamba ni GOAT au ni mfungaji bora wa muda wote. Unafahamu ya kwamba kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii na kuonyesha kwamba nani ni mchezaji bora wa muda wote wa dunia. Dunia, mchezaji gani bora kwa sasa hivi ambaye amefanya mambo mengi sana. Na siku ya jana baadhi ya watu walikuwa wamedhihirisha hilo kwamba Messi ni mchezaji bora wa dunia baada ya kufanikiwa kutwaa World Cup 2022, kombe la dunia. Unafahamu ya kwamba Messi na Ronaldo ndio mmoja kati ya wachezaji ambao wanashindanishwa sana. Kila mtu ana mchezaji wake ambaye anamkubali hapo, na kila mtu unafahamu, hata wewe pia una mtu ambaye unamuona kwako ni bora wa muda wote. Lakini jana mashabiki wa Messi wameendelea kupata furaha zaidi na kuonesha kwamba ni mchezaji bora wa muda wote baada ya kuchukua World Cup, si ndio? Sasa mchambuzi wa soka kutoka pale Wasafi Media, yeye alikuwa na ya kwake ya kusema na kupinga kwamba kumuita Messi ni GOAT, lakini pia kumuita Ronaldo GOAT kwa sababu ya maneno ambayo ameandika hapa. Ameandika maneno mengi sana kuonekana ya kwamba anapinga hili swala. Karibu, hii ni Connected, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hii ni About Bongo TV kupitia Connected. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo. Haya hapa ni maneno ambayo ameandika Edo Kumwembe. Aliposti picha ya Cristiano Ronaldo akiwa amemshika Messi kama hivyo, akiwa anafanya conservation, akiwa anaongea. Alafu Edo Kumwembe akaandika na kusema kwamba huwa nina mawazo tofauti kuhusu suala la GOAT. Jana nilikuwa na wasoma wachambuzi wa Ulaya, ni kama vile wamehitimisha mjadala wa GOAT baada ya Messi kutoa World Cup. Hii issue ya kwamba GOAT huwa anapatikana wakati World Cup huwa si hafiki, ililetwa na wazee wa zamani kwa ajili ya kuhakikisha Pele na Maradona hawagusiki. Zamani pia World Cup kulikuwa kitu kikubwa zaidi kwa sababu wachezaji asilimia 99 walikuwa wanacheza home. World Cup ndiyo ilikuwa sehemu pekee ya kuonyesha umwamba. Siku hizi maisha yamebadilika na wachezaji wengi wanacheza ugenini na kuonyesha umwamba. Hata kama Messi asingechukua World Cup jana, hauwezi kuniambia eti sio GOAT. Hauwezi kuniambia Cristiano sio GOAT kwa sababu hajawahi kutoa World Cup. Lakini World Cup ina mazingira mengi ya kushinda. Kikosi imara plus bahati. Thomas Lemar kachukua World Cup lakini Ronaldo hajachukua. Kolo jana angemfunga Martinez, France ingetoa World Cup. Ina maana Messi asingekuwa GOAT? Ameuliza hivyo. Binafsi hawa kina GOAT wanapatikana kwa namna anavyocheza kila weekend na si World Cup tu. Kama naamini Messi ni bora kuliko Ronaldo, sidhani kwa sababu ametoa World Cup jana. Namkubali Messi lakini Ronaldo pia ni GOAT. Haya mambo ya kuambiana GOAT anapatikana kwenye World Cup niliyapinga kabla Messi hajatoa World Cup jana, na nitaendelea kupinga. World Cup ina mechi 7 ndani ya miaka 4, wakati ligi ya michuano mingine ina mechi 49 kwa msimu. Sijui nimeeleweka. Edo Kumwembe ameandika hivyo. Ameandika maneno mengi sana akiwa anamaanisha kwamba haya masuala ya World Cup ni kipindi kile zamani ambayo yani kumchagua mchezaji bora wa World Cup wa dunia, si ndio? Ni kipindi kile zamani ambapo Pele na Maradona walikuwa wanacheza, lakini ni timu za nyumbani. Yani kama hapa Tanzania wanacheza Simba au Yanga au Azam, Mtibwa na vitu kama hivyo. Alafu kwenye World Cup ndio walikuwa wanaonesha umwamba wao, nani ni mchezaji bora wa muda wote. Lakini kwa sasa hivi hawezi kusema kwamba GOAT anatoka kwenye World Cup kwa sababu wachezaji wamekuwa wakiimprove kwa kwenda sehemu nyingine tofauti tofauti. Tumeshashuhudia Ronaldo alienda Italy, Messi ametoka Barcelona ameenda PSG. Sasa kwa maneno ambayo ameandika Edo Kumwembe hapa akiwa na maana ya kwamba hakuna GOAT ambaye anapatikana kupitia World Cup. Utaona kuna watu walienda kucomment hapa. David Kampista alisema kombe la dunia kwa Messi limeongezea thamani ya kile kilichomfanya awe GOAT na tayari kimetofautisha kiasi aliyekuwa anashindana naye. Kombe la dunia ndio mashindano makubwa na yenye heshima kuliko shindano lolote na hufanyika kila baada ya miaka 4. Unacheza mechi 7, chache sana. Ni rahisi kuona kama ni nyepesi, lakini waulize Brazil, German, Spain wakuambie ugumu wa kufikisha mechi 7. Ukitaka kujua ugumu wa kombe la dunia, tazama hao Messi na Ronaldo wamechukua michuano mingapi ya dunia na walikuwa wanakutana na ugumu wa kutoa taji hili. Ligi ina option, mechi nyingi zinakuwa uwanja mpana wa kusahihisha na kupatia. Kombe la dunia ni special na gumu kweli. Ameandika hivyo, alienda kucomment. Privadinho naye alicomment kwa kusema kwamba kwani GOAT ni lazima awe mmoja? Ronaldo, Messi waliungana kwenye vitu vingi. Kinachokuwa kinasubiriwa ni kitu gani kinawatenganisha, ambapo World Cup imekuja kuchora mstari. Kwa maana ya level walikuwa level sawa, ila maana ya success hakukuwa na kuwatenganisha. Messi ameshinda bato kubwa ya ulimwengu, na hapa ndiyo wachezaji wengi wa Ulaya wamekuja na conclusion ya kisiasa. However, GOAT ni maamuzi ya mtu the way anavyoona yeye. Yupo ambaye haamini ili mchezaji awe GOAT lazima abebe mataji hayo. Yeye anaamini katika talent basi. Umeona eh? Ameandika hivyo. Lakini Don Fumbwe yeye pia alisema mnataka kubalance sasa, GOAT ni mmoja tu.
Umeona eh? Hans Raphael anaandika absolutely. Lakini Crazy Favor alisema kaka, usipoteze mada kutuelewesha kitu chepesi ambacho hakihitaji maelezo mengi. Jana mjadala umefungwa rasmi wa dunia imeona GOAT ni mmoja tu. Ronaldo atabaki kuwa miongoni mwa wachezaji walioifanya makubwa football na wote tunampa heshima yake bila ubinafsi. Ila the greatest of the all time ni Messi. Anayetaka kubisha abebe Ballon d'Or kuanzia 8, mataji ya UEFA na ligi ya kutosha na ubabe World Cup ambayo ndiyo mashindano makubwa kwenye ulimwengu wa football. Akiweza hayo, yes, tutamwita GOAT. Ila kwa sasa tuache kidogo, usitake kuwapa moyo team Ronaldo. Hapo case closed. Watu walio comment ni wengi sana kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Edo Kumwembe. Yeye kwa upande wake amesema kwamba GOAT hapatikani kwenye World Cup, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba GOAT anapatikana kwenye World Cup na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini hichi ambacho amekimaanisha Edo Kumwembe kina mstari ndani yake, lakini pia watu wengine ambao wamecomment hapa wana mstari ndani yake. Kila mtu ana thamani yake na uwezo wake wa kumpa mtu nafasi ya kuwa greatest of all time katika dunia hii. Hii ilikuwa ni Connected, mimi naitwa Dylan. Subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Niandikie kwenye comment hapo chini unafikiri kwa upande wako wewe GOAT ni nani, kutokana kwamba Messi amefanikiwa kunyanyua World Cup siku ya jana, lakini pia Ronaldo hajafanikiwa kunyanyua mpaka hii leo. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Karibu.
Connected. About Bongo TV.